Anauliza kuhusu deni. Anasema unadaiwa na wakati huo huna uwezo wa kuweza kulipa hilo deni na Ramadhani imefika, unatakiwa ufanyeje?
Alhamdulillah, Qur'an inasema shamrisho, mtu yote anadaiwa deni ambaye hana uwezo wa kulipa, huyu anamdai. Qur'an anasema amvumilie mpaka Mungu amfanyie pesi.
Huyu nadhani ameuliza deni la Ramadhani, hana uwezo wa kulilipa.
Hana uwezo wa kulipa deni ya Ramadhani
iliyopita na Ramadhani hii imefika.
Sasa tujue kitu gani imesababisha huyu ameshinda kulipa, tujue. Kama ni maradhi mtu anaweza kupona, basi hata Ramadhani inakuja asifunge mpaka hii ugonjwa hii kwake aondoke, Baadaye atalipa yote deni.
Ndio.
Au ana ugonjwa ambaye hatutaraji kupona, umeelewa, inaitwa maradhun muzmin. Huyu madama akili yake timamu hataki kufunga, labda kama na ukimwi waliyadhu billah, kama saratani waliyadhu billah, ugonjwa ambaye hatutaraji mtu kutarajia mtu afunge, yani kuwa mtu kupona.
Ndio.
Hii sasa madama akili yake timamu, sheria hailazimishi kufunga. Madama akili yake timamu, shemrisho, sheria hailazimishi kufunga au deni anadaiwa alipe, bali sheria inalazimisha alipe fidia, amlishe maskini basi. Lakini kama akili yake haiko tamamu, yani akili kumbukumbu hana, haidaiwi wala hailipiwi fidia. Maanake manatu taklifi katika sheria, mtu analazimisha sheria afanye kitu fulani ibada, ni al-aql.
Sawa sawa.
Huyu kumbukumbu hana na fahamu hana, hayafungi, hawezi kufunga. Ya pili, hawezi kulipa fidia. Sasa yeye hajaweka wazi kwa nini yeye hawezi kufunga. Sasa hatujui kama ugonjwa ambaye inaweza mtu kupona, bado kupona alipe deni.
Sawa.
Kama ugonjwa ambao mtu hawezi kupona na hawezi kufunga, akili yake timamu na mpaka anasali, analipa fidia hii badala ya kufunga. Naam.